Lakini ule mkate sio mwili wa Kristo wenyewe, ni kiwakilishi cha mwili wa Kristo. Ule mwili wa Kristo una kichwa ambacho kinaitwa nani? Kristo. So Kristo huo ni kichwa tu. Watu wajuagi Yesu ni nani? Yesu ni kichwa tu. Yesu mwili wake ni sisi. Unapomchukua Yesu huku chini ana mwili unaoitwa kanisa au waumini, ndo unapata kitu kimoja kinaitwa mwana wa Mungu. So ili mwana wa Mungu atimie, kuna kichwa, ana kichwa ambacho hiki kichwa kina maamuzi, kina maongozi, kina kila kitu. Lakini Yesu Kristo hawezi kufanya vitu vyote kwa maamuzi na maongozi. Anafanya kwa kutumia mwili ambao ni kanisa. Ndio maana Yesu ataenda kutoa misaada kwa yatima kwa kutumia mwili wake. Usisubiri Yesu aende vituo yatima kutoa misaada. Yeye anatoa decision, is a decision maker. Yesu anakupa mwongozo kama kichwa cha kanisa. Sasa hivi mnatakiwa mfanye uinjilisti, ila kinachoenda kwenye uinjilisti ni kiwiliwili ambacho ni wewe, na watu watakuona wewe bila kujua juu yako kuna Yesu. Ndio maana watu wanakudharau bila kujua kilicho juu yako ni Kristo. Sasa watu wanakufaje? Watu wanapataje laana ya kifo? Mtu akakushambulia wewe hapa, akijua na kushambulia wewe bila kufahamu, maumivu ya kidole yanaenda hadi kichwani. Usipopambanua mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Neno kupambanua maana yake ni discernment, maana yake kuelewa hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki hivi, hiki kinafanya hivi. Ukaanza kuchanganya mwili. Biblia inasema mkiula mwili sivyo sawa sawa. Mkianza kukandamiza mwili, neno kula maana yake ni kutafuna. Ukianza kutafuna mwili sivyo sawa sawa. Ukianza kutafuna mwili kimakosa, maandiko yanasema unaugua na unakufa. Mungu anapomuita huyu ni mtumishi kama mchungaji, hamuiti Mika. Mika hawezi kuitwa na Mungu awe mchungaji. Mungu hamuiti Mika. Mungu anapomuita Mika, anaita roho kama 20 au 30,000 zilizowekwa ndani. So Mungu anapodili na Mika, hadili na Mika. Ninyi mnamwataki Mika, Mika kafanya hivi. Mungu anaangalia roho ilizobeba Mika. So wewe ukitaka Mika afe leo, Mungu anasema no, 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 wait, nitafute namna labda nizitoe kwanza hizi roho, nimpatie mwingine azibebe, ndo nipige Mika. Kwa hiyo ndio maana hawezi kwenda haraka kwa Nuhu wala kwa Mika. Ataanza na wewe ambaye wewe una kitu ndani. Hii ndio inasababisha watu wengi mnatamani tuondolewe. Mimi naenda wapi? Nina watu wengi ndani humo ambao wamepona. Nina watu wengi ndani ndoa zao zimefufuliwa. Nina watu wengi ndani wamepona, wainuliwa. Mimi sio Mtalemwa, mimi ni watu hao walio ndani yangu. Mtumishi Mungu ni majority. So Mungu aache roho zilizo ndani ya Mtalemwa, roho ngapi? Roho 15,000. Aje animalize dakika 2 kukuridhisha wewe. Alafu baada ya hapo hizi roho 15,000 utazifanyaje wewe? So watu wengi wanapowataki mwili wa Kristo, Mungu anaangalia benefit kwanza. Nuhu ananijengea safina. Huyu mtoto nikimridhisha nikampiga Nuhu, huyu atanijengea safina. Achaneni na makanisa ya watu. Wachungaji wanaopambana kwenye mitandao waache, hii ligi yao haina muda mrefu. Sitaki kusikia mshirika yoyote anashambulia mchungaji fulani, anamchukua na mposti, huyu mchungaji yuko vile. Achana na wachungaji. Ukimshambulia unamshambulia Kristo. Yule mchungaji pamoja na makosa yake yote alionayo, ana roho za watu. Baadhi ya wachungaji hao mnaoona hao wana washirika 5,000. Zile ni roho. Wewe maombi yako siku mbili, naomba Mungu amtetemeshe. Mungu afanyaje? Mungu sio Mungu wa hasara. Achukue amuondoe mshirika, amuondoe mchungaji na watu 5,000. Akuridhisha wewe ambaye hata kanisa lako la nyumbani limekushinda kuliongoza pambio. Yaani Mungu aende hapo, haribu kanisa, aondoe huduma, amuue mchungaji yule kwa sababu ya makosa maybe ambayo huenda ni ya kweli uliyaona kwenye kanisa lile, kwa kukuridhisha wewe ambaye hata kanisa la nyumbani kumuongoza mkeo na watoto limekushinda. Kama mna nabii wenu anaitwa Bushiri, haimaanishi manabii wengine ni wabaya. Dili na nabii wenu, achaneni na manabii wengine. Je, manabii wote wako sawa? Si sawa. Kama wako sawa, nani amekutuma wewe kuwa mhukumu wao? Usenti. Kila mtu ambaye ana simu, na ile simu ilitumika kuforward kashfa yote ya mtumishi. Haukuforward kashfa, uliforward mauti kwa wale watu. Baba wa watu mjui, unakurupuka, ona hii, eti ona na hii, ona na hii, ona na hii, ona na hii. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Una akili. Unaangalia video afu unamforwardia mwenza, una akili. Kwa nini mnaomba Mungu afanye jambo kwa namna nyingine? Kwa nini mnatumika nyinyi wa Kristo kulaluana? Biblia inasema ukiwataki mwili wa Kristo, wengi ni wagonjwa na wengine wameshakufa kwa kushindwa kupambana mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unafunikwa. Yesu Kristo alipokufa msalabani, mwili wake ambao ni mfano wa mwili wetu sisi ulikuwa msalabani. Maandiko yanasema Yusufu Arimathaya aliuchukua akauzingazinga katika sanda, akauficha katika kaburi. Mungu hawezi kuacha uraruerarue mwili wake, uraruerarue, uraruerarue, wakati maumivu yanaenda hadi kwenye kichwa. Na ndio maana anasema umemkosea Bwana. Sio umemkosea yule, umemkosea Bwana. Kama hujui, umjui apostle ni nani, kama hujui shemasi ni nani, kama hujui wokovu ni nini, kama hujui, it's better you keep quiet. Yule Mtalemwa anatukana.
Na nijui akifikia ananitukana mimi, ajui maumivu yanayonipata mimi yanaenda kwenye kichwa. Na hakuna kitu kibaya kama mtumishi wa Mungu kuumia, bora asiumie. Akiumia anayeumia ni Kristo. Problem ya wachungaji wetu hapa, manabii wetu, maaskofu wetu, wainjilisti wetu na wachungaji wetu wa nchi hii niongelee, wanafikiri anapolalua kanisa fulani amelalua kanisa, anasahau maumivu yanaenda kwenye kichwa. Unalivua nguo kanisa fulani, unalitusi kanisa fulani, unamtukana mtumishi fulani, kwa kudhani umemtukana mtumishi, unasahau kichwa cha ule mwili ni nini?